Mgeni kaja. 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 Mgeni kaja.
Mkuu, yaani mimi miguu yangu ilikuwa mizito sana siku ya kwenda kwenye kikao, sijajua kwa nini yani.
Yaani sio wewe tu, hata mimi mwenyewe mwili wangu wote ulikuwa mzito.
Yaani kutakuwa kuna kitu sio bure, maana nasikia sio sisi tu, yaani watu wote hawajaenda kwenye kikao ninavyokuambia.
Ndio maana nikakwambia hivi, hilo swala niachie mimi, nitalifuatilia na jambo langu nataka nilifanye.
Au kuna mtu anatuchezea hapa?
Ndio maana nimekwambia hilo swala niachie mimi mwenyewe, kuna jambo langu nataka nilifanye.
Alafu huyu mwanamke anatuzoea sana, maana anaacha shughuli zetu anamwendekeza mume wake. Hivi wewe unalifikiriaje hilo?
Ndio maana nimekwambia hivi, niachie hilo swala nitalifuatilia mimi.
Mgeni kaja. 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 Mgeni kaja.
Manake mpaka hata mimi dakika hii mbuzi wangu mimi simuoni na sijui yuko wapi. Nimemwambia mjumbe alifuatilie, lakini amekaa kimya. Acha hilo swali nitalifuatilia mimi mwenyewe. Najua nitafanya nini.
Basi sawa, hamna shida, mimi nakuachia wewe mkuu wangu, maana asije akatuzalilisha kwenye hichi kijiji.
Unaonaje kesi tukainunua sio wenyewe?
Tufanye hivyo.
Sawa ndugu wangu.
Haya.
Mgeni kaja. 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 Mgeni kaja.
Ndo huyu. Yaani ndo huyu huyu ukimtazama. Sasa ndo huyu. Kama ndo huyu sasa huku.
Mgeni kaja.
Wafikaje?
Mgeni kaja.
So huyu. So huyu.
Mgeni kaja.
Huyu mama yake, huyu baba yake, so huyu.
Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja.
Yaani
Mgeni kaja. Mgeni kaja.
kwa hiyo nataka uniambie mume wako kakufukuza na pia kakupiga.
Kanipiga shoga yangu, kanifukuza, we acha tu.
Yaani wanaume hao. Yaani wewe kumsaidia kote, kuhangaika kote kule kwa kusumbuliwa na maaskari nini, lakini bado kakupiga na kukufukuza.
Kanifanyia hivyo ndio.
Ndio, yule mama aliniambia kwamba yule ana baba, ana mama. Huyu ana baba yake na mama yake. So huyu. Kipenzi jipya litaniua hili. Yaani, au nifanye magilini hapa nimbebe nimpeleke, lakini wazazi wake watanitekeleza wizi. Huyu babake, huyu mama yake watanisumbua. Ile penzi jipya gumu sana hili. Mchukua tena hapa mjumbe kaiba mbuzi, mjumbe kaiba mbuzi. Wazazi wake watakulalamika, watanisumbua. Ile penzi jipya itaniuma hili. Basi baki na mtoto wako. Nimefananisha sasa huyu, baki na mtoto wako. Shida, sitaki shida. Binadamu wawili wawili, eti binadamu wawili, mbuzi wawili wawili. Sitaki shida, baki na mtoto wako. Watu wawili wawili.
Mimi ndo maana wanaume nawatengeneza. Yaani mimi mwanaume anisumbui. Huyo mume wangu mwenyewe si unamuona? Yaani hawezi kunipelekesha. Wewe ndo shaka. Yaani kwanza na huyo mume wako nitamtengeneza.
Kweli?
Wala hata usijali kuhusu hilo. Yaani mume wako umsaidie kote kule akupiga. Ina maana wewe hujui mambo ya Kiswahili.
Siyajui.
Wala hujai kumfanyia.
Mimi hata sielewi.
Hayo ila nayo shogangu umezidi usistadu. Ila usijali, madam umefika kwangu, lako langu langu lako. Hilo limeisha, niachie mimi, swala dogo sana. Na tutakaa wote hapa hapa. Utalala na mimi, tutapika, tutapakua, usijali.
Na mume wako?
Mume wangu wewe unamuona alivyo? Yaani mimi mume wangu nimemweka hapa. Yaani ninamkoroga koroga. Yaani lolote ninalokuambia, nikimwambia hivi anatii. Wala hata usijali kuhusu hilo. Mwanaume akusumbue. Ah, pole shoga yangu.
Sawa, haina shida.
Mimi nishakaribia. Nishakaribia. Nipo na kibarua changu kinanisumbua. Nikasema nije kwa ndugu yangu hapa. Ushaona bwana.
Kwema, lakini maana wewe ujio wako hapo.
Ah, kwema. Kwema kwema, tuna majambo yangu yananisumbua na nikimbiza kimbiza kimbiza. Nikaona ngoja nije kwa ndugu yangu hapa.
Ndugu yako bwana, mimi nipo. Nipo. Ila habari mpya, mimi nimeshafanya mabadiliko.
Mabadiliko.
Nimeshafanya mabadiliko. Shemeji yako shamtimua.
Yaani ushamtimua kaondoka. Sasa umemtimua, umethibitisha, yaani wewe umekuja bwana kweli au umemtimua tu damu nzito ndugu, nimesema umeamua kumtimua.
Yaani mimi ile siku wakati unanielezea pale, mimi nilikuwa naelewa kila kitu. Ambacho nilikuwa sina ni uhakika tu. Lakini jinsi ulivyonielezea nikawa na kudadisi, ukawa unapita mle mle. Kwa mimi nilipotoka tu pale kwako, kaja kufanya maamuzi.
Safi. Lazima tu safi.
Unajua ndugu yangu, wewe unaelewa hizi kazi ninazozifanya. Natakiwa nipate mtu ambaye tunaendana. Yaani langu lake, lake langu. Sio langu lake, lake lake mwenyewe.
Ndio.
Lakini yeye ana jambo lake lingine ambalo wewe hujui. Huyo mtu hafai. Wewe unapita kulia, yeye anapita kushoto.
Yaani mnakwepana.
Mnakwepana.
Tatizo.
Nitakuja kufungwa ndugu yangu, utanikosa.
Nikwambie sasa ndugu yangu. Mimi mwenyewe nataka kuoa.
Tena?
Eh, nataka kuoa.
Pale ulipokuwa unafagia?
Ah, yule. Nimempa talaka, nimemwacha. Nimemwacha. Nataka kuoa. Japokuwa ndoa yenyewe mwanamke lompata huyu amenipa sharti linanisumbua.
Uende kwake.
Umeona sasa? Naongea vizuri. Sasa kwani mimi nikienda kwake kuna tatizo gani? Yaani kama hii nchi inaongozwa na rais mwanamke. Umeona bwana eh? Maana sisi wote tuko chini ya mwanamke. Mimi kwenda kwake kuna tatizo gani?
Mgeni kaja. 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 Mgeni